Yes, sasa katika zile njia mbili ambazo nilikuwa nimekuelekeza katika video iliyopita, njia za kusafirisha mzigo wako kuja hapa Tanzania, njia ya meli na njia ya ndege. Je, ni njia ipi ambayo wewe unaweza ukaagiza mzigo wako na ukaja hapa nchini na ukauza ukapata faida? Nisikilize kwa makini, sikiliza video mpaka mwisho, utaweza kuelewa nini nakiongelea na nini namaanisha. Katika hizo njia mbili, njia ya ndege na njia ya meli, njia ambayo ni nafuu kwa wewe mjasiriamali ambao unaweza kuagiza mzigo wako hata wa shilingi 100,000, kwa gharama ya shilingi 100,000 tunaweza ukaanza mtaji na ukaanza kutengeneza hela vizuri tu. Sawa. Njia ya meli ndo njia sahihi ambayo inaweza kukusafirishia hata mzigo mdogo. Sasa kuna kampuni ambazo zinasafirisha mizigo midogo. Sio kila kampuni inaweza ikasafirisha mzigo mdogo. Tuelewane hapo. Sawa? Sio kila kampuni inaweza kusafirisha mizigo midogo. Kampuni nyingine zinataka mizigo mikubwa mikubwa. Nataka full container au kama ni loose cargo ziwe package kubwa kubwa, sio vibox vidogo vidogo. Sasa kwa nini njia ya meli inaweza kukusababishia wewe upate faida kubwa na ukatengeneza mtaji mkubwa kwa haraka? Njia ya meli ni njia ambayo mzigo wako unasafirishwa unapimwa kwa ukubwa, yani urefu wake, kimo na upana. Wakati njia ya ndege wao kusafirishia wanachukua uzito, wanapima kwa uzito, yani kilo. Kwa kilo moja unakuta inasafiri kwa mzigo wa kawaida unasafiri kwa dola 12 mpaka 12.5 kwa sasa hivi. Kwa rate huwaga zinabadilika na gharama huwa zinabadilika sana za ndege. Sasa kwa meli wanavyopima ukubwa wa mzigo, sasa kuna gharama zake ambazo unagawanyia. Endelea kunifuatilia, utajua jinsi gani unaweza kupata gharama ya mzigo wako kwa njia ya meli. Unafanyaje ili kuweza kujua mzigo wa ukubwa fulani unasafirije na gharama yake inakuwaje. Kwa hiyo endelea kunifuatilia katika video hizi. Unachotakiwa tu wewe kunilipa kwangu mimi kuweza kupata maarifa kama haya, like video zangu nazokupostia hapa na uweze kunifuatilia kila siku, na kila ninavyotoa video unanifuatilia. Na ukitaka kujua kupata link ya video kukujia wewe, basi unaweza ukasubscribe kama hujasubscribe katika video zangu, katika channel yangu hii, ili video zangu uweze kuzipata zote na uweze kunisikiliza. Kwa wale ambao vitu hivyo wanavijua, sio lazima sana unisikilize, lakini kwa wale ambao wanapenda kujifunza na kuanza biashara kama hivi ninavyokuambia kwamba simu yako inaweza kukupatia pesa, basi endelea kunifuatilia, vitu vyote utavijua hapa, na mimi nitakupa kila kitu, nitakutajia kila kitu bila kukuficha, wala siwezi kuanza kusema darasa sijui uanze kunilipa na nini. Wewe ni swala la kunisikiliza tu. Siwezi kaposti video hapa ya masaa mawili masaa matatu, hapana. Ni video hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo njia sahihi leo tunajifunza njia sahihi ya wewe kuweza kuagiza mzigo uweze kufika hapa nchini na kuweza kupata faida. Njia sahihi katika hizi njia mbili, ya meli na ya ndege, njia ya meli ndio njia sahihi kwa wewe kuagiza mzigo wako na kuweza kufika hapa. Video inayokuja nitaongelea nini? Endelea kunifuatilia. Asante kwa leo.